Wanachosha. Yaani asikwambie kakangu mtu anachosha. Saa nyingine unaongea paka unalia. Mimi nishaongea bani kaangusha kilio mwanamume mpya akakimbia. Kaambia mbona unakimbia? Akasema iko kilio. Nikasema naongea kwa uchungu. Kwa nini nyinyi kila siku? Kwa nini tunaishi maisha magumu? Mtu anakuwa anabadilisha wanaume kila siku. Maisha gani kubadilisha mabwana kila siku? Lakini kutokana na wote wanaume. Lakini tena mwanamume nilompata sasa hivi naye ndio hivyo, yani anapenda watoto wangu. Sababu sijazaa naye. Ananihudumia lakini naye wivu moto. Yaani ana wivu sipate kukwambia. Yaani wakija wageni mwambie mume wangu kuna wageni wamekuja, jinsia gani? Wa kiume, ni upande wa babani au mamani? Wa ubabani, una udugu nao sana au wale wa majirani? Wa majirani. Haya. Mimi kwanza hakuna kitu ambacho kimenisikitisha sana kwa mwanamume wangu huyu, hata kama ataisikia hii, kuniwekea kamera.
Zai, hatari umeweka kamera
Yaani kimeniuma sana.
nyumbani.
Kwa sababu mimi ni binadamu. Mimi ni mtu wa kuteta umbea. Na sometimes mimi na mashoga zangu kama unaona watu wa saluni hao. Sasa mimi mwanamume wangu ananiambia kwamba sitaki mashoga kwangu, kabla sio kweli. Yaani huwezi kunikataa mimi kuwa na mashoga. Hilo achana, yaani hilo toa pembeni. Akaniambia nitajikaza, nitavumilia. La pili akawa sasa yani akikupigia simu kama hivyo upo kazini, aongea anasikilizia kwanza nani fulani anaongea. Yote nimevumilia, niko na yote haya katika mahusiano tuna. Lakini hakuna kitu ambacho kilichoniuma. Mimi na mashoga zangu tupo kwake. Kumbe sebleni kafunga kamera na mashoga zangu tunajimwaga umbea. Shoga yangu mmoja kavua dela, kabaki kama ana kibukta, anacheza anaonyesha mimi, kumbe yule bwana anatuona kwenye simu yake, yani vitendo vyote.
Hatari.
Alafu anakuja kuniambia hivi, unajua kwamba mmefanya hivi na hivi na hivi na hivi. Nikamwambia mume wangu unakosea. Baki hapa, yani vitu vingi tu. Yaani kamera sio nzuri. Yaani wanaume mjifunze kabisa kwamba kumwekea mwanamke wako kamera sio vizuri. Kwa sababu mimi najiamini, siwezi kuleta mwanamume nyumbani kwako. Kwa nini niweke kamera? Yaani kila anachokifanya ukione.
Kwa staili hiyo kweli sasa mtatoboa sasa.
Yaani ni ngumu, yani naumia. Yaani kuna muda tunasema tuachane, tunagombana na bibi mimi naye basi. Ila nikaja kugundua majina ya Hussein ni wanawivu sana.
Majina ya Hussein yani
Ukiwaona wana asili ya upole sura zao, lakini ndani ya mioyo yao ni moto.
ni moto.
Yaani nahisi wanaamini kabisa, yani wanapenda dunia. Kupenda dunia unajua, yani anatamani hata kuchukua kutoka kwenye mfuko. Yani mimi naogopa majina ya Hussein. Nayaogopa sana. Hiyo ogopa na hilo jina. Yaani yule kaka kwa kweli sikufichi. Anakwambia mimi ninapomhudumia mwanamke, ukiona natoa hela yangu na kukabidhi mwanamke, basi ujue ufanye mambo yanayoendana na mimi. Yaani apendi, yani hata sio nikueleze nini ukaka. Yaani ilifikia hatua mimi ananiambia saa 12 nilale.
Jioni
Jioni saa 12 anakupiga simu uko wapi?
ushakuwa kuku.
Yaani hapo tunapokaa marufuku kwenda kupiga story kwa majirani. Shughuli inapigwa pale, mimi nachungulia dirishani kakaangu. Mimi unaniona eh? Yaani yuko laza kwamba kama unasikia moli cheza. Yaani mimi nacheza chumbani kuna angalia majirani. Unajua sisi Waswahili, yaani watu watoka waelewe.
Wakati shughuli ndio vitu vyako.
Yaani mimi ni Mswahili, unapokuwa na mahusiano na Zai Kijiwe Nongwa mwache. Kuna tukio lingine limeniuma saa 8 mtu anapigwa. Maana mwanamume akae huko anakaa huko. Anakaa huko wanapokaa geti moja kule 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 komba na chumvi hakuna. Sasa jirani yangu anapigwa kabisa, nasikia kabisa lile gumi limekwenda kwenye uso. Maana yule kati ya mama uso langu. Mimi nimekurupuka siko sasa sishazoea kwetu Swahilini. Sisi huku kofi moja tushakurupuka nyumba nzima saa 8 kama mchana tumejaa tunaangalia tatizo liko wapi. Sasa mimi nakurupuka ile kurupu yule bwana akakurupuka na yeye. Nikamwambia utanisamee, nikafunga mlango mimi mbio. Kwa hiyo najikuta uwanjani kwa peke yangu na wale maadui wanaopigana, nauliza ugomvi uko wapi? Kakaangu, hiyo kesi ilikwenda mwezi mzima. Kwa nini umetoka nje? Kwa nini umeamka usiku? Ngambia sisi ni raia, lazima tukasikia watu tunagombana nini. Kwa hiyo watu wajue kwamba mkioa mwanamke wa Uswahilini kuna vitu tunatoka mtuachie tuvifanye ndo kama utamaduni wetu. Lakini hataki. Kidogo yani kama niko kwenye level 2. Yani kidogo kumsikiliza yani.
Bado unachekea.
Yani saa ingine umelala mara kama hivi niko kwetu Kuvinguti. Umelala na rafiki yako labda nyumbani usiku, anakuambia anakupiga video call usiku saa 8. Anakuambia shata unawasha. Anakuambia mulika kitandani. Naambia mimi nimelala na ndugu zangu. Anakuambia wafunike mashuka. Na afunika mashuka, anaambia wafunue sura zao. Hebu naambia mtu kalala afunuliwe sura angaliwe kwenye kamera kweli jamani.
Sura angalia.
Wanaangalia wale ndugu zangu wote, anaambia chini ya uvungu piga tochi, napiga tochi. Naambia baba kwani nini? Ndio haya mapenzi yananitesa. Anaambia bado hujasema. Anaambia tena juu ya kabati anaangalia. Nikamwambia kwani Hussein na nini jamani? Yaani haelewi yule mwanamume, haelewi, haelewi.
Lakini kwa wanawake inawezekana ameoa mwanamke mwingine.
Huyo kaka ana.
Hapana.
Hana, kwa sababu angekuwa naye na ule wivu. Kwa sababu kama inafikia hatua kwenye kushuti, mimi nimeshuti kitimtimu. Yaani nimeingia tu kitimtimu kizima wanamjua mwanamume wangu. Kwa siku hii Yaani unashuti sekunde kapiga simu analalamika, kapiga simu analalamika, yani hivyo. Kwa hiyo hebu niambie, kwanza mimi nilikuwa joga Wachaga wanaga wivu. Lakini Mchaga huyu, kwanza Mchaga Huseni, Mchaga Muislamu hatari. Mchaga Huseni, Mchaga Muislamu. Ogopa au majina hayo. Alafu vile vile awe Mchaga Huseni na Mchaga Muislamu. Alafu kingine, yani kuna muda ana panic hata vitu ambavyo havina maana. Anakwambia mimi kwa sababu sina yani anaweza kaja kwamba hivi naomba simu yako. Anapekua kuanzia DM zako zote za Insta zote. Yani sasa anakuja mshefa unamuona kabisa kaingia kwenye mstari unaona huyu hapa hela zipo. Lakini akamwambia mpige simu weka loudspeaker. Wewe tena habari. Salama vipi? Ah, mimi natokea Arusha. Mwambie na mume wangu. Ai. Na mume mie. Baba ule bui. Yaani vitu kibao anavipoteza poteza hapa mbele venye riziki.
Hussein.
Yani kwa kweli majina haya kama sijui, lakini wenzangu waliokuwa nao.
Hao itakuwa ni sawa na kina John ya.
Ehe, Joni Hoseni, waogope wa majina. Yaani Joni Hoseni. Yaani Majei, Jose, Joni, Hoseni. Kwa sababu mimi kwanza nilipopata Hoseni nikasema Hoseni huyu Hoseni gani? Hoseni Msukuma, Hoseni. Lakini nilipopata kuniambia yeye ni Mchaga, kwanza nilikaa chini nikafanya hivi. Nikajua bado ni Mkristo. Kuja kuniambia Muislamu nikasema hapana, Mchaga mwenye dini muogope.
Mchaga Muislamu
Muislamu, Mchaga Muislamu. Kwa hiyo ndio hivyo kakaangu. Kwa hiyo mapenzi wanasema katu akina Zai wakorofi. Mimi sikufishi, mimi mwanamume wangu. Yaani hata nikiaga nipo huku. Anaweza akakurupuka usiku wa manane akashagala akaja. Saa 8 usiku. Yani anakwambia mimi, yani mimi siwezi kulala bila wewe Zai. Sijui watu wanao umempa nini. Ah, hakuna tunachopeana, ni hayo mapenzi na kusikilizana. Unajua mapenzi kuna muda tutakuwa tujitambue wanawake. Na kumchanganya mwanamume sio mpaka kumlisha mikucha kama ninavyosemaga. Kuna muda tu pigo pigo ndogo ndogo na usafi wa ndani ya nyumba yako. Mwanamume toka mlivyoana kitanda kimeelekea kibla kina miaka 20. Chumba ubadilishi. Feni hata kufuta mama mwanamume anakula vumbi mafua kila siku. Ukitizamie chini. Yaani unajua katika chumba tuko uwe mbunifu. Leo kitanda kiko huku, kesho kiko huku, sofa limesogezwa huku, maisha yamekwenda huku. Kuna siku sisi kama sisi tunavyoona hapa Zai, mngesema jamani Zai, yani bonge, mimi kwenye mahusiano yangu mwepesi yani. Yaani mwepesi kama nina miaka 10. Ndio maana majina yote ya Zedi, mimi mashoga zangu wote nawajua na majina ya Zedi. Hatujai kufeli kwenye mahusiano yetu.
Hapo hapo kwenye ufundi bwana, huo na majina ya Zai. Ndio shoga yako bwana, mpaka mambo ya vyungu chini ya kitanda bwana, tunguli zikahusika kwa kaka Haji.
Kuweka chungu. Chungu kumtuliza mwanamume mdomo wake. Kama unamuona Hussein, viungo vinamuhusu na sio kimoja hata vitatu. Chungu ukiweka chini ya kitanda kina maana kubwa sana. Watu hawakielewi. Hivyo tunavielewa si wenyewe wanawake. Chungu kikiweka, kwa sababu mwanamume analala kitandani. Kwa hiyo kile chungu natuliza ugomvi, vita, mambo mengi sana. Na midomo midomo ya wanaume. Kwa sababu aje ana mdomo. Mimi namshangaa ile hajalijibu. Kama aliweza kumchamba Rushaina na kumwambia kamtoa kwenye mabanda uani, na imani kwa Zai angemaliza kabisa. Sasa kwa hiyo inawezekana chungu kile
Zai zikaambiwa alichukuliwa hana hata nida.
ana nida. Bado hajaongea baba ana maneno yule. Hii usikute chungu kinafanya kazi kina uvungu kwa sababu kimetolewa. Unajua kuna unatakiwa hata sisi unapolewa lazima uzime mdomo wa mwanamume. Sasa hivi wanaume wamekuwa na mdomo kushinda wanawake. Sasa hivi ukachambana mwanamume pale akakupa neno hili. Wewe mwenyewe ukachukua vilago vyako kuondoka nyumbani. Ashindi kuzaisha atakwambia mwanamke mbaya unanuka. Yaani mbaya atakutia aibu. Yaani zamani wanawake wanaume ndio tulikuwa tunachamba na nyama za kima, sasa hivi mwanamume ukitaka kuchambana akubali. Akutafutia kubwa kuliko mradi upate aibu na fedhea. Umeelewa? Soma na ushoga wangu ana mwanamume wake anaongea kama kitu gani? Yaani mwanamume mtu umepata ajali anakuambia umeona laana ya kutembea na mijana mwenye lazi. Hebu niambie kweli. Hivi ajali kutembea na mwanamume mwenye lazi?
Alipata ajali kwa sababu ya kutembea na wanaume wenye lazi.
Wenye lazi kila bwana anatembea naye lazi ya wanaume. Unaona vijana wengine na mikosi. Kwa hiyo wanaume zetu wana midomo sana. Yaani sana sana sana. Kama hapa nimoja kusuka huyu hapa nani ushoga wangu ananiambia umemwaga mwanamume wako. Ndio nimempigia simu nimemdanganya hapa mimi nasuka. Lakini bila hivyo kakaangu angepiga video call kwa wapi?
Lakini Haji huyu wa kuambiwa mpaka bwana mambo ya jogoo hapa ni mtungi, lakini kimya.
Hasira, kuna muda sasa tunabembeleza. Sasa ingine hata unakaa na mwanamume wako hata ndoa tunawasema wivu mkali, monga chali. Ah, saa ingine tunataka tupigwe tupelekwe hata mpaka Salenda nani huko. Uzungushwe mpaka Sinza.
Lakini wapi?
Ah, sasa hivi unamaliza tendo la ndoa unaanza kuwasha redio unasikiza tarabu. Zamani ukishamaliza tendo la ndoa we kindu. Mama mimaji we unakunywa masaa 7 8 unaamka unaenda kukoga. Lakini sasa hivi kaka kijatokea kitu. Sasa ingine unafanya tendo la ndoa jana naomba chumvi, unaambia chumvi sina. Zamani unaanza kutoa kauli ya kusema chumvi una. Mipunzi ilivyobana. Ah, unasema sasa hivi hakuna mambo hayo bwana we.
Hatari.
Ah, ukiwalazimisha mimi mwanzo niumaga kama pumu.
Tutafanya tutakutana baadaye kimwili bwana. Sio kimwili. Jamani wanaume changamkeni, acheni michipsi. Kutwa michipsi.
Wanaume siku hizi wameharibika.
Sana hata nataka mshindo. Ukilia bu nyumba zitikisike. So unachechema chechema kama ile nyimbo nachechemea, yani unakuta mwanamume kama anachechemea kwenye kilima, anachechemea, chechemea kitu gani? Hey, yani ukitaka kumfurahisha mke wako, piga mshindo. Yaani mpaka sasa hivi tunafanya kununulia nani vipombe kali tunawapa. Unaambia maliza kichupa hicho. Kidogo unaona hapo kidogo kufikisha Chalinze. Yaani kidogo hapo unakanya pombe kali kufikisha Chalinze.
Lakini Morogoro hai.
Hawaendi. Mimi sinaambiaga shoga yangu kila siku hapo tunakuja wakavu. Yaani umetoka kwenye game kama umetoka si wapi. Wanaume miguu ya kiume imekwisha. Kazi ya uongo.
Wasafi Soap, sabuni ya mche kwa matumizi ya usafi wa aina zote. Wasafi Soap, usafi kama wote. Sasa inapatikana Tanzania nzima.